Nyinyi mnataka kulaumu Ruto na nyinyi wananchi mlikuwa wajinga. Ruto alikuwa anasema ataunda serikali na mama mboga. Hakuwa anasema serikali wewe venye uko hivi Ruto ashaunda na wewe serikali. Sana hakikisha wewe ukikuwa mgonjwa unaenda Mama Lucy hapo. Uko ndani ya serikali. Wewe saa hii ukienda hapa Soweto hakuna venye umekaa hivi umeona mtu akikusumbua kweli? Security iko imara. Hiyo ndio serikali. Ama unatakanga nini? Na wewe ndio mama mboga na unalindwa. Na unalaumu Ruto. Sisi wote ya kwamba 2027 president wenyu ni William Samoei Ruto. Tukubaliane. Ningependa tukubaliane. President wenyu 2027 ni William Samoei Ruto. Juu wacha nimwambie na wacha tukubaliane. Mimi Wekesa nilikuwa hapa 2022 nikufurukana na hao ndugu wangu kutoka Luo Nyanza. Leo hii hao ndugu wangu wanasimama na mimi. Sasa nina wasiwasi kweli? Sina wasiwasi. 2027 narudi hapo kusimamisha Ruto tena nikisema Ruto president. Na hebu nikuulize. Naona Mungwana amesema Ruto amenipea kazi gani? Hiyo ni akili ya kukua na ujinga. Na mimi nataka nirudie. Ruto apeani kazi. Kazi ni masomo yako na bidii yako. Wacha kuwa mjinga jacaranda. Sawa sawa? Haya, nataka kurudia. Mimi nikiona competitor. Hata Ruto mwenyewe alitafuta kazi ya kukuwa president wetu. Si ati kuna wewe ulimpatia. Ruto alisimama hapa akasema hapa hapa. Na akaambia wananchi ya kwamba nitahakikisha ya kwamba 2027 mawe haiwezi rushwa. Na ndio huyo amehakikisha akaniletea wangwana wangu. Si ndio huyo? Na Ruto akatuambia ya kwamba yeye akikuwa president atafanya kazi na kila mwananchi wake wa Kenya. Si ndio huyo? Ukienda Ukambani kuna CS alipeana. Wewe mwenyewe pata unge mkono mtu wako akufanyia kazi unakuja kulia Ruto. Yaani Ruto akuja kujengea barabara yako. Kila nchi, kila kaunti kwa hii Kenya tuko na governor. Governor wako aka hapo. Mnasema senator. Ni ukweli ndugu yangu, najua unajifunza siasa yako wapi? Ni mbio uko nayo lakini vitu utajua. Haina shida. Ukiwa mtoto ana makosa. Hata mimi Wekesa naweza amka niseme naenda upresident. Utanipinga? Au huwezi nipinga. So long as ni haki. Lakini hiyo president unaenda ya nyumba yako ama ya nchi? Si kwa ubaya. Juu mimi nimeona maneno. Raila Amolo Odinga ameng'ang'ana president wa hii nchi imemshinda. Na ukiwa mtoto anaamka anataka. Kweli atapewa? Asante sana. Wangwana tulieni. Nyinyi mmezoea kuumia, hata hiyo huwezi kasirika, si mmezoea kuumia. Kama nimekuwa hapa kwa muda mrefu, nimeona wangwana wengine wanakuwa hapa wakisema wanaenda na Natembeya, saa hizi wanaenda nani? Mimi nauliza, wewe ukiambia mtu unaenda na Natembeya, mnaenda wapi na Natembeya? Ni Trans Nzoia ama wapi? Mimi sijaona, hakuna mahali penye Natembeya amesimama anataka kuwa rais. Natembeya, nyinyi ndio unajua mimi naacha ni advice Natembeya. Kama anataka survive, wachane na wakora wetu. Hao watu wetu Natembeya ni wakora. Ni watu ambao hawezi kupeleka mahali popote. Kwa sababu wanakuambia wanaenda na wewe na wewe mwenyewe hauendi mahali huko Trans Nzoia County, wewe ni gavana wa huko. Si mnakubaliana na mimi? Na ngoja nimwambie rais yoyote, mimi naona Ruto ana roho mzuri sana. Hayuko kama Wekesa. Mimi nikikuwa president, hii vitu yenye mnaona hii, heshima lazima idumu kwa mtu yoyote so long as ako ngazi ya juu. Wewe hauwezi amka asubuhi utusi president wako ni mjinga. Ni kama unatusi baba yako. Licha ya kwamba mlikuwa na imani. Kwa sasa wewe unataka Ruto akupatie kazi. Same Ruto mwenyewe ndio unaweka kwa sanduku kwa kaburi amekufa. Mtu mwenye amekufa anakupea kazi gani? Si tukubaliane sasa. Mtu mwenye amekufa ndio unataka kupea kazi. Mimi siwezi fanya biashara kama hiyo. Aya, watu ambao mnataka kutoa Ruto, mimi nauliza sasa, mna mpango gani ya kutoa Ruto? Tu mimi sijaona mtu yeyote mwenye mmekuja naye mkasema tunatoa Ruto.
Mimi nasikia Matiang'i akisimama Ukambani akisalimu watu mnasema huyo. Gachagua akisimama sio wapi mnasema huyo. Si mjipange tuone nyinyi ni kina nani. Jipange tuone. Kama mnataka kuja na Kalonzo Musyoka, leta yeye kwa uwanja. 2020 hata sasa msilete. Sasa hii mimi sina siasa ya Kalonzo, sina siasa hata ya Ruto. Mimi nina mpango ya President Ruto akishamaliza biashara yake, alafu tuonane na yule mwenye atakuja kwa ground. Aya Ruto, nyinyi tukubaliane. Kulikuwa na Ruto akisema Ruto ako na agenda zake. Hata president atakayekuja. Nyinyi mko na surety ya kusema ya kwamba huyu atakuja aangushe maisha yako venye unataka ukae kwa nyumba upate chakula. Hata huyo mwenye anakuja sasa, sio Ruto sasa. Huyo mwenye anakuja, wewe unamjua haje? Eh? Najua hawa ndio wakora wangu. Haya. Nimeachana nao. Nimeachana nao, acha nimalizie tu kidogo. Haya. Mr. Speaker, leo hapa Jacaranda nataka kusema ya kwamba nyinyi wananchi ambao mko, msikuwe na feeling. Nataka tuweke hii bunge sawa. Governor wa nani wa Kakamega, mtu alisema ya kwamba Honorable Raila Amolo Odinga anapatanga pesa kutoka kwa governor wa ODM. My friend, that is the liar. Hakuna mahali ambapo governor anaruhusiwa kupeana pesa. Mimi nikikuwa kama Raila Amolo Odinga na governor ni rafiki yangu analetea chai ya kukunywa, mnataka Raila akatae? Si hata Ruto anapelekewa? Si Kalonzo anapelekewanga? Unajua hii kitu si yako. Na unajua party ni company. By the way, it is a company. Na company lazima ikuwe na director. Na director lazima afanye namna gani? Apangwe. So
Point of
information utakubali.